Refresh.
On the other side tumepata nafasi leo pia kuzungumza na Amber Lulu bwana, amepita kwenye refresh. Hapa recent kuna mivutano ambayo ilikuwa inaendelea baina ya wasanii. Kuna Shilole na Alikiba, ukigeuka huku Gigy na Baraka the Prince, miongoni mwa watu ambao walionekana kujaribu kuvaa ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea au mvutano ambao ulikuwa ukiendelea baina ya hawa watu ni pamoja na Amber Lulu. Amber Lulu aliingilia ugomvi wa Shilole akimtetea Shilole, akaingilia huku kwa Gigy akimtetea Gigy. Sasa swali ni je, kwa nini uliingilia huu ugomvi na unajua haukuhusu? Don't you see kama huko mbele unaweza ukaja kwa kuaffect, labda sasa hivi unaweza ukawa kuna tofauti pia umejijengea kwa Baraka pamoja na Alikiba?
Mwanaume anaweza kukaa kimya na kuvumilia na kitu zaidi kuliko mwanamke. So ndio maana nasema mwanaume ashindanage na sidiria hata siku moja. Ukishindana na mwanamke na yeye kwa unajiwekea, kwa hiyo mtu akuweka kwenye kundi lipi? Kwa hiyo nawe ni mdada au nini? Kati mwanaume anaweza kuvumilia vitu ni vidogo tu, mtu kaongea tu, yani sio kama kakukera hivyo au kwa wewe unaichukulia, unaweza kaichukulia kwa namna unavyoichukulia wewe, lakini wewe tu kanyamaza kimya, yani kuhakikisha kama mimi gentleman, mimi ni mwanaume bwana. Sio kila kitu unabwata, yani kama na unaona not. Vitu vingine unachunia tu. Kwa sababu vinaweza vikapita yani kinyamwezi tu. Mtu vitu vingine unaweza tu kukaa kimya kwa sababu hamna kila kitu, sio lazima uongee. Najua wanawake ndio tunaonekana kabisa, yaani vitu vingi havina ulazima. Ukiangalia kuna vitu vingi vya wewe mtu wa kiume vya kufanya. Kuna vitu vingi najua. Wana watu wana familia zao, wana watoto wanaangalia, wana vitu vyao vingi, sijui wana yani kwa kuna vitu vingine sio lazima tu mtu uongee au sio lazima tu mtu viseme, havina ulazima yani. Unaweza ukakaa kimya, na nadhani kukaa kimya ni busara zaidi kuliko mtu anayeongea.
Busara na hekima huleta matulivu kidogo, machukizo na
Yaani mtu unaweza ukaongea usimkwaze. Lakini kukaa kimya mtu akaumia zaidi yani. Kwani huyu mbona kakaa kimya yani, kama unajua kukaa kimya inauma kuliko mtu yule anaongea. Sasa unambwatukia mtu afu mtu anakuangalia afu akasema huwezi kujua anafikiria nini, anawaza nini, kwa nini yani kaniona chizi, kanionaje, unajua? Vitu kama hivyo yani bora tu mtu auchune tu afu vitu vinaendelea. Hasa kwa mtoto wa kiume, uchune tu.
Sawa sawa. Hilo limeenda na wanaume najua, na najua umeonesha namna gani ambavyo wanawake mnaweka bondi na ile bondeni unaunganisha kwa sababu mnavaa sidiria. So
Jamani, ndugu, sijui kwa tafsiri tofauti. Yeah, of course, yani huwezi kushindana, yani mwanamke sio wa kushindana naye, yani kwa sababu huwezi kushindana na mwanamke kwa hivyo yani.
Okay, so kwa maelezo ya Amber Lulu ni lazima side na wanawake na watetee wanawake wenzake, sawa. Ila kuna Snura bwana ambaye recent ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Umealikwa, which ni kama diss track kwa Shilole, watu wameishukulia hivyo. Sasa kuna baadhi ya walimwengu wanaona kama sio poa vile Snura kuimba na kumuimba Shilole mule ndani. Wewe una nini ambacho unaweza kuzungumza? Kwa sababu wewe umeamua kuside na wanawake, hili unalizungumziaje?
Hizi mambo ni kwenda tu na upepo. Sasa mtu atafanyaje? Mtu asikike, watu wamemsahau. Aende tu na hiyo. Unajua mtu mwingine hawezi kuamka mwenyewe akafanya vitu vyake mwenyewe kwa kutrend kwa namna yake mwenyewe. Kwa mtu mwingine akale wapi? Na hiyo ndio yani unajua ujanja, yani tatizo mtu tu kwa mjanja ili maji yako kuendee. Sio swala uzuri hajapiga mtu, hajaua mtu. Ni kitu kizuri. Sasa angefanya nini?
Lakini wimbo wake mkali.
Mimi sijaweza kusikiliza sababu sidhani kama yani sijasikiliza kwa sababu mimi sio shabiki sana wa Snura.
Lakini Snura na wewe ni mkali?
Mimi ni mkali, siwezi kusema Snura ni mkali. Mimi ni mkali kwa namna yangu mimi. Yaani how come eti Snura mkali vipi? Bro, nitasema Snura mkali, mimi mkali.
Snura na wewe?
Ndio.
Mbona mimi naona kama
Kipi kikali?
wewe unaonaje?
Tingisha yote ndo natingisha. Yes. Kipi ambacho unaona kina maajabu? Ni kitu kimoja ambacho utaniambia eti kini mkali.
Ana maajabu mengi Snura lakini.
Yapi niambie wewe. Mimi sijaona. Mimi najua zaidi ya kutingisha pale. Kitu gani maajabu nielekeze?
Anaimba vizuri sana.
Hivi mimi naimba. Kwani mnafanya nini? Nahubiri pale mimi. Mimi naimba. Kila mtu anaimba kwa namna yake. Yes.
Lakini Snura unajua anaondoka na kijiji mamangu.
Kwani mimi naondoka na mtaa? Mimi naondoka mtaa. Ha, baba. Kila mtu anaondoka na kijiji. Tena nikaondoka kabisa na mkoa.
Sio kuni yani yule ni mtu mzima, Snura hayupo kwenye nani yangu mimi. Kuni season yangu naweza nikasema mimi huko. Labda yeye ana challenge yake kwa kuna Shilole huko, sio kuna nani huko watu wake. Hawezi kunichallenge mimi. Kwa sababu mimi nimekuja katika namna yangu nyingine. Snura nimemkuta huko na nini, ni sister, kwa hiyo hayuko kwenye zone yangu ya kunichallenge. Wala kuna muziki wangu. Yeye anafanya singeli.
Wacha we. Kwa hiyo Amber Lulu kutingisha unaweza bwana. Okay. Show us some. Lakini bwana, inavyosemekana upo katika mahusiano mapya, penzi jipya na kaka yetu Ice Boy. Ndo story ambazo zinaendelea actually mitandaoni. What do you have to say? Hizi stories zina ukweli? Baba mtoto tumemwacha tena, eh? Tumechoka kupigwa sasa, tumehamia kwa Ice Boy au wewe imekaa vipi?
Haisibawi jamani, mnashangaza.
Ni wewe ndo unatushangaza, sio kwa hizi picha swimming na nini, mambo yamekuwa mengi.
Kwa tuswim watu.
Mbona swimming na baba mtoto?
Sababu mtoto anahusikana kuna swimming jamani. Ndio maana nimekwambia sometimes kwa na rafiki yako unaweza kuwa free zaidi ya kuwa na mwenza wako. Sababu sisi tukaaje, yani tukaelewana dakika tatu, mtu na wivu, yani vitu vinaendaga ni vingi. Kwa hiyo dakika tatu tunakuwaga tunazinguana kipindi ambacho niko naye. Yes.
So huenda labda wengine tunaona labda ni kuna usela unafanyika
Usela waje.
wa namna ambavyo mnavyoishi, kwa sababu tunasikia kuna wakati mnalala chumba kimoja, mshai kuishi ghetto moja Nice boy na mambo akaenda hivyo, lakini sasa ni kama kila mmoja ana familia yake, lakini kila mmoja kama asi na chanya.
Nana? Nana? Hamna. Mimi naishi geto moja. Geto moja hapana. Ila nimekwambia mwanangu muda mrefu, ila kulala geto moja not. Mtoto wa kiume yule.
Na ndio maana sisi tunapata shida.
Hivyo mtoto hamna. Yes.
Baba watoto hajawahi kupata shaka hata siku moja. Maana kama mimi napata mashaka,
Mashaka atoke wapi sasa? Nani amina mimi mashaka atoke wapi? Na Ice pia naye ni mwanae sana. Sasa vipi? Kwa hiyo inawezekana yeye mwanae kana mngonga. Hapana.
huenda.
Sio kweli, hatuwezi kuishi hivyo. Huo ni uchafu wa namna ambao umepitiliza, haiwezi kuwa hivyo.
Refresh.